Wametoka mbali tena wamependeza.
Tena we
Zuka umepanda, watu wanataka kucheza, wametoka mbali.
Wanataka unanielewa? Tanzania.
Noma.
Umesikia hiyo mbali bado ipo.
Of course unaikumbuka eh?
Sijui itabidi tu atueleze, lakini brother man Dully Sykes, karibu sana.
Yes. Shukrani, asante sana na nafurahia hapa ni nyumbani kwangu, Crown and Home, na wenyewe mnajua kabisa kwamba
Hapa ni nyumbani. Ndio.
Hakika.
baba yenu mimi ndo babake na mimi hapa ndio babu wa Crown.
Ndio.
Ogopa, ogopa sana baba wa baba yenu.
Oh yeah.
Unajua zile.
YJ pia karibu sana.
Kwa hiyo
Bwana na leo pia yeye amekuja kututembelea, wana kazi kwa amesema jamani haiwezi kupita hivi hivi Juma kama leo ya party lazima basi tutembee na itakuwa ni nzuri sana. Si ndivyo?
By the way, YJ na Dully wana ngoma ya pamoja ndio wameileta
Yeah.
ngoma yetu yani mimi na yeye,
leo. Exactly. Na umeileta siku ambayo ni nzuri kabisa. Unajua leo kwenye Next Gen pale baadaye ndio siku ambayo inabidi tuwape ma new release na vitu kama hivyo. So perfect time, perfecto.
na nimemwambia huyu kwamba tunaipeleka nyumbani.
Hakika.
Si ndio?
Tumeanza kote huko, lakini naambia tunaenda kumaliza nyumbani kwetu Crown.
Na imefika nyumbani. Okay.
Crown ndo nyumbani ambapo tunadeka hapa, tunaenjoy. Tukitaka hata kuchukua maji kumwaga hapa tunamwaga.
Okay, leo sasa kwenye inbox bwana Prince tulikuwa tunazungumza na AY.
Ndio. Hilo linaitwa zee hilo.
Tulipiga naye story. Huyo huyo tulikuwa tunapiga naye story na tulikuwa tunapiga story kumuuliza yeye chemistry ambayo yuko nayo akiwa anafanya kazi na hawa new generation.
Zee.
Lakini pia chemistry hii tunaiona kwa Prince Dully Sykes. Yeye na new generation ni kama vile yani wako generation moja 10 over 10.
Of course. Hivi. Yeah man.
Ehe, sasa kwa vile umekuja hapa nataka utuambie unakuwa una feel vipi ukiwa unafanya kazi na new generation, lakini spirit gani ambayo wako nayo ambayo inakupush kwambia brother au babu, baba tuna kazi na wewe, unakuwa haukatai?
Unajua ninapofanya na new generations huwa najifunza.
Okay.
Nice.
Kwa sababu napofanya kazi na vijana najifunza, kwa sababu wao vichwa vyao tayari ni vipya, havijajaa vitu vingi kama mimi nishamaliza vitu vyote.
Yeah.
Kwa hiyo napofanya kazi na wa vijana tayari nakuwa najifunza vitu vipya kutoka kwao ambavyo mimi hapa sasa hivi sina time ya kukaa na kuanza kuvifuatilia,
Hakika.
Kona kwa shule.
lakini inakuwa ni shule tayari.
Yeah.
Kwa hiyo na enjoy kufanya kazi nzuri, lakini na enjoy pia kujifunza, nikiwa kama ni walimu kwangu.
Oh yeah. Safi.
Yes.
YJ, kufanya kazi na huyu mzee.
Najihisi mtu mwenye furaha, alafu kwanza pia najihisi mtu mwenye bahati.
Okay, hajakusumbua.
Yaani mimi sikutegemea kwamba yeye mwenyewe, yeye ndo kanitafuta mimi.
Oh, uliwahi kumtumia?
Hilo
Ngoja kwanza nisikie.
kila mtu anasema anasumbua, mimi sisumbui jamani.
Hebu ni kwamba uliwahi kumtumia ndio maana hajasumbua ama ni mtu tu ambaye ni roho
Hapana, yeye mwenyewe kanitafuta.
Mimi mwenyewe nimempigia simu ndugu yangu.
safi? Okay.
Mimi mwenyewe tu nimekaa siku moja nikasema hapana bwana, kuna watu wanastahili kusaidiwa, kubebwa, kupewa nafasi. Huyu jamaa hapa anastahili sana, kwa sababu nisiwe mwongo, YJ ni mtu wa watu.
Yes.
YJ kuna wakati hata mimi mwenyewe kipindi nilikuwa kidogo nimesheki fulani hivi, kuna shida nyingi nilikuwa nazo.
Yeah.
Kwa hata nikiwa nikimpigia simu YJ, naomba nisaidie hivi bwana, YJ hebu fanya, naomba iwe hivi bwana. YJ mtu wa kujitolea sana.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo na mimi sasa hivi Mwenyezi Mungu ameniona, kwa nini nisimsaidie YJ? Nimeona hivyo lazima tusaidiane kwenye namna zote.
Okay.
Of course.
Unapofanikisha basi kumbuka fadhila. Kwa hiyo mimi kama vile nalipa fadhila kidogo kwa mdogo wangu.
Unalipa fadhila.
Yes.
Speaking of kusaidiana Dully, natamani kusikia kutoka kwako, huwa unajisikiaje unavyoona kazi unaoifanya inaenda kuwa ni msaada pia kwa watu wengine, especially wasanii wenzio? Kwa mfano, yeah, kwa mfano ngoma yako ambayo ni kiukweli it's a mega hit, Zali.
Okay.
Zali nimeona by the way Instagram yako pia umeipost, kuna video clip ya mdada mmoja anaitwa Zoo Winner. Anatoka Makambako, Lesa. Huyo mdada ana perform kijiji cha watu, sijui ni uwanja,
Okay.
I say, yani nataka kuonana naye by the way kama atanisikia.
wote wanaimba Zali mwanzo mwisho. Natamani kujua unajifeel vipi miaka 26 kwenye game, lakini bado unaachia ngoma zinaenda kuimbisha vijiji, lakini wasanii wenzio pia wanapata kula kupitia kazi zako.
Kwa kweli kwanza najua angekuwa msanii mwingine, labda kuna wasanii baadhi wa zamani sidhani kama wangemwacha yule dada. Yani wangemind kwa nini ana
Of course. Kwa sababu ni show official na ni ya kwake, watu hivi anaimba magoma.
na ameimba wewe, lakini mimi nimeipost na kufurahia kwa sababu unajua ninapo support vijana kama wale au kuwapa support hata ya kuwapost tu na kuonyesha nimependa,
Okay.
Yeah.
Yeah.
wale nawapa nguvu ya kusema kwamba kumbe kwenye wanasema Kwenye kiwanda kuna watu ambao tumewakuta, au kwenye kiwanda watu ambao tunawaona wapo ndani hawakunji.
Okay.
Kwa hiyo wataingia kwa upendo kabisa.
Wanatokea mazuri.
Na sehemu kama Makambako kule ni sehemu zetu sisi.
Yeah.
Makambako, Igawa, Igurusi mpaka Ubaruku, kote huko mimi ni nyumbani kwangu. Yaani mimi ni mtu nazunguka sana huko maeneo hayo. Kwa hiyo wewe umeniambia yule mtoto ametoka Makambako, kiukweli pia imenifanya kuona kwamba ametoka nyumbani, kwa sababu kule ni nyumbani.
Yeah. Of course.
Okay.
Noma sana.
Kabisa. Yaani mimi huwa napita sana mikoani. Mimi ni naona kwenye chakatuchaka, mimi naona ni mfalme.
Ne.
Umemaliza hizo chaka.
Yani mimi kwenye chaka, wanasema chakatuchaka nini?
Una kingdom yako.
Mimi siwezi kuacha chakatuchaka.
Yeah.
Okay.
Chakatuchaka imetufanya mimi nimejenga nyumba, chakatuchaka wasanii kibao wamemaliza nyumba zao kwa
Okay.
Mhm.
ajili ya chakatuchaka. Wewe mtu wewe unajua Watanzania wanapenda kutengeneza vitu, biashara za watu kuvunja.
Kwa maana yake ni wengi tusema wanaga noma kusema.
Kwa hiyo mtu anaweza
Okay.
Sawa sawa.
kusema ule msanii anatoka kule. Sasa mtu umekwenda Lwamgasa, unataka Lwamgasa kuwe kama Dar es Salaam.
Sio kweli.
Haiwezekani.
Na Lwamgasa nao wanataka nani burudani.
Burudani. Of course.
Samani tumehama kwenye mada, lakini naomba tuzungumze hili kwa sababu
Mhm.
Yeah.
nimeona watu media nyingi sana kwenye Instagram, watu wengi wanazungumzia kuhusu chakatuchaka, wanaponda chakatuchaka, wanaona wasanii wapo chakatuchaka, wanawaponda.
Yeah.
Hawajui chakatuchaka ndo imetufanya sisi leo tunaishi kama wafalme.
Okay.
Tumejenga majumba yetu, tunaishi majumbani kwetu, alhamdulillah.
Mm.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndani pale kuna watu wanahitaji burudani kuona wasanii. Wanawaonaje wasanii maskini ya Mungu?
Of course.
Mtu anakuwa anaishi pale mpaka anazeeka anakufa, hajawahi kufika Dar es Salaam. Kwa nataka kusema aende sehemu akaenda akamwona hata Whozu wanapita.
Sasa kwa nini wewe usimfuate? Yeah.
Yeah.
Hakuna, hawezi kumuona.
Of course. Yeah.
Apite basi akae hata pale Crown, amsubiri Alikiba apite, amwangalie tu. Hawezi. Kwa hiyo anahitaji kumuona msanii na yeye kufanya burudani.
Mm.
Anafanyaje burudani bila sisi wenyewe kuwafuata kule?
Kabisa.
Jamani.
Jamani, samani, endelea.
Yeah. Chaka tu chaka iheshimiwe.
Jamani, iheshimiwe, iheshimiwe watagwan.
Chaka kwanza mimi ndio mfalme, labda kati naona kama ndio Bestinaso, kama ndio mfalme, kama ndio mfalme Bestinaso.
Bestinaso vipi? Bestinaso
Yeah.
Mimi ndo nimempa nani sasa ile kijiti cha, yani kiti nimempa mimi.
Kijiti.
Umemsimika.
Kwa hiyo mimi ndo mfalme wa ule wa kwanza na Bestinaso ndo mfalme mpya sasa. Kwa hiyo
Neo Mitego vipi?
ndo wale wote sasa ndo wafalme wa zamani, ndo ni wa Mitego, Mr Blue, Dully Sykes.
Wote.
Sisi ndo chaka tu chaka ndo imefanya sisi inatuheshimisha, tunapata mahela kwa ajili ya chaka tu chaka.
Oh yeah.
Kwa kina Alikiba washakapiga chakatuchaka kitambo hicho pia.
Yes, ndio wanapiga tu hata bwana, kwa sababu ngoja nikwambie,
Mm.
Ne.
kikubwa ni kwa sababu ile kupata ile nafasi. Hata mimi sasa hivi nazali yangu inalipa nani show, nani napata show nyingi tu kubwa.
Yeah. Yeah.
Sawa, na ndio maana nakuwa na nimesimama ile chaka tu chaka, lakini kuna wakati yanatubana. Unakuta show kubwa uitwi, upati show kubwa kama hizo na unahitaji hela, alafu kuna sehemu wanahitaji kuona wasanii tu, lazima wafate.
Okay. Nataka hela. Yeah.
Kama mimi sehemu yangu kubwa kabisa ni Kilimanjaro na Arusha.
Mm.
Unaokota sana huko.
Huko nyumbani kwangu, huko ni nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi naenda huko nikisema nimeishiwa, naingia Kilimanjaro na Arusha, naenda kufanya show zangu.
Yeah.
Of course.
Safi. Wafalme wako huko kule.
Lakini sasa nina mwanangu anaitwa Jizo huyo. Hiyo ndo yenyewe, yani hiyo ndo funguo ya chakatuchaka huyo. Sasa huyo Jizo anaweza akakwambia bwana, sikiliza nikwambie. Leo tunaanza kanda ya ziwa. Tunaanza tunapita hivi, tunapita pale kwa 21 nani pale hapa Singida Manyoni,
Yeah, yeah.
Mm.
unapita huko kote.
Chaka tu chaka kweli.
Safi.
Tunamaliza.
Noma.
Inapendeza. Nzuri. So YJ, unasikia haya masuala ya record label. Huyu sijui hailipi, huyu katoka, huyu sijui amefanya kitu gani. Alafu unaiona hapa Dragon Music.
Ndio.
Ehe, hebu kidogo nielezee wewe inakupa picha gani? Au Dragon Music ni watu tu ambao mnasapotiana kufanya muziki mzuri?
Hapana, Dragon Music ni lebo yangu mwenyewe binafsi ambayo inamsupport YJ kwa ajili ya kutoka.
Okay. Okay.
Yeah.
Haina msanii mwingine. Ni YJ pekee.
Haina msanii.
Nimependa hiyo.
Unajua huyo ana akili sana huyo.
Kwa hiyo ikitokea YJ kagombana na lebo yake ni YJ na YJ.
Yaani wenyewe mwenyewe waje kwa waje yani.
Okay.
Dragon Music inakufa. Kile tunagombana mimi na muziki inakufa.
Mzigo unakufa. Kwa sababu haiwezekani ikatokea.
Haiwezekani.
Na kwa hiyo hauwazi kuleta msanii mwingine kwenye Dragon.
Noma.
Awaza kumleta YJ.
Yaani iko special kwa ajili ya kumsupport YJ.
YJ.
Safi, inapendeza. Haya, Mama
Noma.
Nilienda kuongea juzi kuhusiana na mambo haya, nikasema wasanii bado tunahitaji kujitafuta wenyewe wa Tanzania wengi.
Yoyo.
Okay.
Hizo lebo ambazo zimeweza kufanya vizuri tuziache ziendelee kufanya vizuri.
Sisi hapa wengine tuendelee kupambana, masuala ya lebo tuachane nayo.
By the way, speaking of ukongwe, Dully, una miaka 26 kwenye game. Najua umeona vitu vingi sana.
No.
Umejifunza au umependa nini kwa uamuzi ambao Harmonize aliofanya kwa kijana wake Ibraah kumrelease free, kuachana mambo ya maneno maneno, maugomvi, na lakini akampa go ahead, fanya mambo yako?
Naomba hilo swali atakuja kulijibu baada ya kuenda kuianza hii hapa saa ya tatu.
Okay.
Popote pale ambapo wewe upo, nikwambie hivi, tunaenda kuianza saa ya tatu, ni saa ya Next Gen Power na Smirnoff. Hapo ulipo endelea kutulia kwa sababu vitu vingi vinakuja, na leo inakuwa ni new release, eh? Ngoma ambazo hupaswi kuzikosa ni new release, lakini pia ziwepo katika playlist yako, so stick around.
Yeah. Hakika. Bao.
Ulikuwa unamuulizaje Prince?
Nilimuuliza hivi, mkubwa, unajua experience ya miaka 26 sio kitoto, ni muda mrefu, ameona vingi kwenye game, kakutana na scenarios nyingi tofauti na vitu kama hivyo.
No. Hakika.
Tulikuwa na ile sakata la Harmonize pamoja na kijana wake Ibraah. Tulikuwa tunaongelea mambo ya lebo by the way. Harmonize baada ya story story kuwa nyingi, akaona isiwe case bwana, kijana wangu ondoka free kabisa, kafanye maisha, kafanye biashara, mimi nakupa baraka. Ndio nataka kujua, kusikia kutoka kwako, uliipokeaje ile, umeona kitu gani na umependa nini kama alikufurahisha?
Kiukweli kama amefanya kwa moyo, kama amefanya kutoka kwenye moyo wake, basi Mwenyezi Mungu ambariki.
Yeah.
Na kiukweli kabisa hakuna mtu ambaye akisikia kitu kama hicho atakuwa na atamwona Harmonize, lazima atajisikia furaha tu katika moyo kusema kwamba the way amemwachia yule kijana, amemwachia kwa amani. Yani ni swala la kujifunza kwa wa vijana wengi sana ambao wenye lebo kupitia Harmonize.
Yeah.
Lakini mimi napenda kumpongeza Harmonize.
Ila tunaihitaji hiyo. Ukiona mikataba then watu kuja kulalamika kwenye public ili waachiwe free kwa ajili ya manufaa mapana ya muziki wetu. Tunahitaji hiyo.
Sorry, kama vipi?
Kwa ajili ya manufaa mapana ya muziki wetu. Tunahitaji kuoneana huruma kwenye mambo ya kimikataba kama hiyo.
Unajua huruma ipo hata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua wewe leo unaweza ukafanya dhambi ambayo unaiona ni dhambi ndogo, sawa, ya kusamehewa, lakini akatoka jambazi akamchinja mtu mbele yako, unaona pale, na baada ya kumchinja bado akamchapa labda bastola ya kichwa, labda akamtoa kichwa, akampasua na akafanya kila kitu, unaona ni kitu cha kikatili. Lakini yule pale akitoka nje akienda kumwomba Mwenyezi Mungu akisema amsamehe, once ameomba tu msamaha, Mwenyezi Mungu anamsamehe.
Okay.
Sasa.
Kwa hiyo kwenye swala la msamaha, kila mtu anastahili msamaha.
Bila kujali nini kimetokea.
Yani kila mtu anastahili msamaha.
Oh yeah.
Ewane, busara hizo sasa kutoka kwa Prince Dully Sykes, brother man.
Yes. Kama Mungu
Oh yeah. So,
Yeah.
anasamehe, sisi ni nani?
Sio akina nani, of course.
sisi ni wakina nani? Kabla ya kuisikiliza Mama Yoyo, niko na swala moja. Nilikuwa pale Kendwa kwenye miaka 20 ya Kingkiba na Prince Dully Sykes alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao waliperform.
Hatari kabisa.
Yani alikuwa na moment of his life. Yani alipour his heart kwa mashabiki, alifurahi, alienjoy.
Noma. Yeah, kabisa yani. Na ulikuwa unaiona kabisa usoni, yeah man.
Umeona? Yani mimi mwenyewe nilipata moment.
Japokuwa ile suspender kidogo ilisemwa.
Kwamba
Wamezungumza suspender, mara anasema eti mwingine anasema Pepe Kalle, mwingine anasema Michael Jackson, mara mwingine anasema sijui referee sijui wa nini sijui, mwingine anasema Defao.
Oh yeah. Ili mradi tu vurugu.
Noma.
Kila mtu amesema, lakini kiukweli
Refa.
Yeah.
mimi hakuna show nilifurahia, nilipata moments nzuri kama ya Akiba.
Okay.
Okay.
Asante.
Nalipendeza pia, of course. Of course.
Ile kandaki ile.
Suspender.
Unaona sasa hata mwenyewe ananiponda. Majungu ya nini baba?
Mungu wallahi Mungu wallahi
Unanifanyia majungu. Majungu.
Kwa hiyo ilikuwa ni moment nzuri kwa Prince
umependeza.
Wanasema Michael Jackson.
Dully Sykes.
Da.
Unasema ulifurahia show ya Alikiba.
Yes sana. Yaani nimefurahia kiukweli. Nilifurahi sana. Yaani nilipata sijui nikwambie nini. Yaani nilipata furaha kiukweli kuungana na mdogo wangu,
Paka alikuwa na confidence.
Yeah.
kufanya naye kama, na nimesikia naenda tena Arusha, kuna kitu Arusha.
Okay.
Nimesikia tu chini kwa chini, lakini bado nitamwambia kwa sababu hata ile meneja yangu yeye ndo aliongea na Ali ili mimi niende, kwa sababu unaambiwa unaposapotiwa na jaribu kusupport kwa njia yoyote.
Hakika.
Of course, of course.
Kwa hiyo mimi nafikiri mdogo wangu namsupport kwa njia hiyo.
Yes, kwa hiyo nitafurahi tena kama atapata kitu kingine kama kile,
Safi.
Kamsupport tena.
naenda kumsupport tu.
Wow, kitu kizuri sana.
Yaani nimefurahia kwa sababu nimepata moment nzuri sana.
Sana.
Moment hakika.
Nimeenjoy, nimekutana na nyinyi wadogo zangu, tumepanda boti, tumeenjoy, kuna alotapika mule ndani, kuna alotapika.
Yeah. Experience kwa tofauti. Ah, wewe.
Nani katapika nani?
Nani?
Wametapika wawili.
Nani nani?
Ngoja nikumbuke. Alitapika Moko.
Moko Genius.
Moko Genius katapika na nani?
Ngoja nikwambie.
Vanillah!
Ngoja nikwambie.
Vanillah katapika. Na namalizia mwingine alotapika.
Nani?
Ulitapika bwana.
Mimi
Ah!
Hukutapika siku.
sikutapika wewe.
Nani alitapika mwingine?
Nakumbuka Vanillah ameshatapika, anamwambia Prince, ngoja nikwambie, anaambia uniambie nini umetapika.
Vanillah. Umeshatapika baba, utasema nini wewe? Una shughuli.
Kwani ulikuwepo?
Ah ah, mimi sikuwepo.
Ulihadithiwa?
Alipata hadithi.
Mimi nilikuwa zangu tu huko.
Oh yeah, so
By the way, leo ni birthday ya Vanillah.
okay.
Nimekumbuka, of course. Happy birthday to you Vanillah, of course.
Birthday yake. Happy birthday Vanillah, mtoto
Yeah.
Happy birthday Vanillah.
mtundu.
Happy birthday Vanillah. So tupate nafasi ya kuitambulisha moyo jamani, watu wakapata kuisikiliza new release hapa kwa mara ya kwanza ndani ya Crown.
Of course. Muda wake kabisa huo.
Kabisa kabisa. Nani ambaye anapata nafasi waje au brother?
Kila siku na nini?
Brother.
Basi kwa goma lako wewe ndio uliyetoa idea na kwa mcheki.
Asiwezi ndo brother kila kitu.
Jamani wa Tanzania, mimi naitwa Prince Dully Sykes aka Brother Man. Kiukweli nina furaha leo kuingia kwenye nyumba yetu, nyumbani kwetu hapa Crown. Napenda kuwatambulisha wimbo wetu, wimbo mzuri unaitwa Mama Yoyo, ambao wimbo wangu mimi pamoja na YJ Kiboko. Usikilize huu wimbo, tayari watu wameanza kupenda. Na by the way tunataka wiki ijayo kuanzia Jumatatu tunataka challenge.
Yeah.
Kwa hiyo
Okay.
Okay.
kwa yote mwenye kuchukua wimbo na kufanya challenge tutampatia 400,000.
Wow.
Ya kitita cha 400,000. Kwa hiyo tunataka tu quality nzuri ya
Ya video.
video yake,
Of course.
Sawa.
lakini tuone anavyocheza au kama atatengeneza comedy fulani hivi na mwanamke pale vyovyote, au mwanamke na mwanaume wenyewe watajua, lakini tunataka kitu nani na tutamgaia hiyo itakuwa katika tuna wiki tatu kwa ajili ya hilo shindano.
Dance nzuri. Yeah. Okay.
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 Yes, kuanzia Jumatatu.
Mpunga uko mezani.
Mpunga uko mezani. Tena kuisikiliza baadaye kwenye new release, lakini YJ, chochote cha kumalizia cha kumwambia mtu ambaye anasikiliza sasa hivi ama anataka kujua zaidi kuhusiana na wewe?
Of course.
Kikubwa ni challenge ya wimbo wetu. Unaweza kututagi YJ Kiboko au Prince Dully Sykes, au unaweza kutuma kwa namba 0655956194, 0655956194. Tutacheza nao challenge yako iwe nzuri, safi, video yako iwe quality, imependeza.
Yeah.
Hiyo hicho tutazingatia.
Kupendeza, zingatia.
Ah, wewe unaita challenge kwa Dully, yeye mwenyewe dancer. Kwa hiyo jipange. Ah.
Okay, safi. Inapendeza. So asanteni jamani kwa muda wenu. Imekuwa ni nzuri.
Shukran.
By the way, Prince, kuna mtu jamani amesema hata dhahabu verse moja.
Shukrani sana.
Ah, kweli bwana.
Okay.
Ijumaa hii.
Verse moja tu ya dhahabu.
Bado naweza kupata beat hapo.
Okay. Ehe. Oha.
Beat by the way nimefanya mwenyewe, nimetengeneza hizo kiki na hata melody hizo.
Kila kitu mwenyewe.
Hizo melody alipiga Bisman, ila nimeimba mimi kwa mdomo ili yeye ndo akapiga, sababu nilikuwa nimeshatengeneza nyumbani kwangu.
Okay.
Lakini mixing, mastering, huo ni muziki huo muziki ulivyotoka vizuri hapo.
Okay. Hatari.
Master J Kifimbo cheza ndio katengeneza nani.
Hatari. Ladies and gentlemen, present to you Dully Sykes, Dhahabu presenting.
Na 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 na. Hey. Asei nakupenda ma, basi njoo ma. Mikila saa kabisa koko kicha. Girl just listen, tuishi kama Eden, na kuweka kwenye top 10, na data na reception. Mimi nachoka hoi pande zote uni boy. Nite baby boy to me achana na toy. Rose vipotos mapozi yamekwenda kosna. Sasa dos na hisia za machos na ndapenda zako nywele ndefu zimekwenda shule, upande wa maumbile na data toka pindi ile. Sura yenye mvuto, mashavu yenye dimples, sura yenye mvuto, mashavu yenye dimples. Oh, oh. Yani so nimepata dhahabu mtoto wa Kariakoo, mtoto anavutia kila pande, oh, mtoto anakomesha mpaka madi, oh, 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 oh. Yani so mama mama mama.
Hey.
Asante, shukrani.
Thank you so much.
Ah.
His brother man is Prince Dully Sykes. Oh yeah.
Roge.
Mama yoyo.
Mama Yoyo iko pale pale.
Mama yoyo ina challenge Hii kutoka hapa sasa hivi ni mama yoyo.
Haya bwana, YJ Kiboko alikuwa hapa pamoja na Prince Dully Sykes. I say imekuwa ni nzuri. Hopefully wewe ambao umeiomba Dhahabu verse 1 upande wa YouTube umekuwa na wakati mzuri, umeenjoy na mama amekuwa poa sana. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja, kitu pekee ambacho unatakiwa kufahamu na kukijua. Wewe KG unanipatia ni aje? Usiondoke, baki hapo hapo. Naomba nikwambie hivi, sisi tuko hapa kama head girl wa Next Gen.
Yes sir.
Mambo ni mazuri, vitu ni vitamu, mambo yamenyooka, yani yako sasa namna yako very, si ndio?
Very. Naam, naam.
Sasa tukiachia na Mama Yoyo ambao utaenda kuisikiliza baadaye kwenye new release, kunazo some
Okay. Okay, leta maneno. Leta maneno.
you want, yani you want to hear something good.
Of course, we wanna hear that.
Something good.
Of course.
Something funny.
Yeah. Wazungu wanakuambia I smell something fishy.
Something funny. Something fishy. Sasa naomba nikwambie hivi, you have to smell something healthy, something colorful, something bebekable, something ooh.
Yeah. Okay. Okay. Oh, okay, okay. Oh, okay, okay.
Jamani, naomba niwaambie hivi, vodka namba 1 duniani, vodka namba 1 ulimwenguni ipo hapa.
Nice.
Na iko hapa kuongea na Next Gen. Mimi kama head girl niko hapa.
Okay. At next gen, hi.
Hi, am I talking to somebody?
Yes, of course you are.
Am I talking to somebody?
You are.
Naomba niwaambie hivi, sisi ndio wenye vibe letu, lakini sisi ndio ambao tunakupa wewe adventure. Kama unataka kupata adventure nzuri, unataka kupata kitu kizuri, unataka kuenjoy na marafiki, bahati nzuri sisi Smirnoff sio wachoyo.
Mm-hmm. Si ndio? Ah, ah.
Yaani tukikwambia ukichukua vodka 21 unaenda kuenjoy na marafiki.
Kwa sababu ni kubwa.
You know?
Hey.
Tunakwambia sijui six pack ya Smirnoff unaenda na marafiki.
Nyingi.
Yaani we do we.
Mnakunywa taratibu kwa ustaarabu. Of course. Na ustaarabu.
Kiutaratibu kwa ustaarabu.
Yaani usije kusema ustaarabu tu.
Naomba nikupe tangazo kwamba vodka namba 1 duniani nakwambia shangwe linaendelea.
Okay.
Vibe liko up na sisi tupo lit lit kwa sababu Nono na Address iliyopita ilikuwa ni lit kinoma. So we are getting ready kwa ajili ya next No na Address party.
Noma sana man, I can't wait kiukweli.
Cha msingi endelea kununua six pack ya Smirnoff popote pale ambapo wewe upo, ili ikifika wakati huo tusianze tena kukumbushana, oh nunua, scan the code, pata location, fanya hivi, unakuwa ni mtu wetu.
Nadhani utaratibu sasa hivi upo kabisa clear. Kila mtu anajua nini cha kufanya.
Upo wazi.
You buy your own bucket, we go it.
Upo wazi. Naomba nikwambie hivi, fuatilia sasa hivi kupitia mitandao yetu ya kijamii Smirnoff TZ, utapata all details. By the way, tumepost recap ya No Non Address iliyopita. Man, man, man.
It was crazy, it was crazy.
Sasa hivi unaweza kuchukua ya kwako Smirnoff Ice Black, Pineapple Guarana, au Smirnoff Vodka 21 na Smirnoff Orange, ukapata kuenjoy na marafiki zako, cocktail zako jamani. Sijui unataka kutengeneza kitu gani, yani vyovyote vile ambavyo unataka, Smirnoff inanyumbulika vile vile unavyotaka.
By the way, speaking of cocktail, ukitaka kutengeneza ingredients pia tunatoa.
Yeah.
Nini uchanganye na kipi na kipi tunatoa.
We are ingredient.
Hey!
Smirnoff, we do we.
We do we.
Haiuzwi wala kusambazwa kwa walio na umri chini ya miaka 10.
18.
Tafadhali.
Kunywa kistaarabu.
Haya jamani. Sasa
Noma.
new release.
New release by the way, ya kwanza tayari tumeshapita na ngoma ya YJ pamoja na Dully Sykes, au sio?
Yes.
This is my favorite artist kiukweli. Yani naomba tu niwe honest.
Nani huyo?
Kizz Daniel. Kizz Daniel anafanya kazi. Ninachopenda kutoka kwake ni work ethic. Yani jamaa anafanya sana kazi back to back, yuko studio muda wote. Na unaambiwa sasa hivi kupata collab ya Kizz Daniel ni bahati kwako kwa sababu anashinda sana studio, maana yake anaandika sana.
Yeah.
So anakamilisha sana magoma ya peke yake.
Alafu nafikiri sio muda mrefu sana aliachia kama ni EP eh?
KP fulani hivi.
Ile Police ta, ta.
Yeah. Police by the way anafanya vizuri bado.
Yeah.
Inafanya poa. Ni vile tu nakwambia anashinda sana studio. Kwa hiyo ni kama AY, ngoma ziko nyingi. Au sio? So Kizz Daniel of course ana new release, ngoma inaitwa Fola.
You got it.
Achana na iFola ya Linux.
Okay.
Hii ni Fola.
Sasa maifola na yenyewe ilikuwa ni hatari.
Ah, we unaijua, unaisikia. Uiwezi. Yaani uiwezi.
Hakika siwezi. Haya, lakini nyingine ambayo haitakiwi kukosa kwenye playlist yako weekend hii hapa ni kutoka kwa Miley Cyrus. Easy Love.
Easy love.
Easy Love. Hii ngoma Mapenzi usikurupukie kijana, yatakuua.
Taratibu. Si ndio? Noma.
Vidonda vya tumbo vitaamka. Next gen. Next gen, tafadhali sana.
Why?
Mapenzi yatakuamsha vidonda vya tumbo.
Why Harry?
Don't hurry.
Why Harry?
Ngoma fulani hivi ambayo ina touch kama vile za country hivi.
Yeah, of course.
Bahati nzuri Miley amekuwa ni msanii ambaye anabadilika badilika.
Mary Ten. Hakika.
Na nikiongea Miley, Next Gen wanamfahamu, lakini kwa ambaye labda hamfahamu, ametoa nisemeje, ametoa remix ama ameirudia ngoma ya Jolene.
Ah.
Jolene, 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 Jolene.
Joel anasema Siamini kama kuna next gen amjui Miley Cyrus.
Wanyamwezi. Miley Cyrus miongoni mwa wasanii ambao hawaishi vituko, paji, videos, lazima akushangaze.
Hawezi acha kumjua. Of course, noma. Noma. Na ngoma zake ni miongoni mwa wasanii ambao ngoma zao zinapata namba nyingi sana sana.
Okay.
Bilioni bilioni views YouTube ni kitu chake cha kawaida sana.
Jambo la kawaida.
Sio, umeelewa?
Yes.
Okay, let's go to 3 2 3 4 Nigeria.
Okay.
Yeah, Nigeria bana, sijui wana nini na ta ta ta. Kama unakumbuka mara ya kwanza Bayani aliachia ngoma yake. But that was his breakthrough song ambayo ilifanya vizuri.
Okay.
Ta ta ta. Umeelewa? This time pia Burna Boy, unajua Burna Boy yupo mbioni kuachia albamu yake ya 8 inaitwa No Signs of Weakness, na ameanza kuachia ngoma za mwanzoni mwanzoni. Miongoni mwa hizo ngoma ameachia ngoma mpya na Travis Scott kutoka Marekani, ngoma inaitwa Ta Ta Ta.
Okay.
Inafanya vizuri sasa hivi.
KG anaweza akawa amejiuliza kwa sababu tulikuwa nayo last week hii ngoma Lakini ni ngoma ambayo inafanya vizuri bado.
Okay. Yeah. Kwa lazima uwe nayo kwenye playlist, yani iko on top, inafanya unyama.
You must have it kwenye playlist yako.
Of course, why not? Yeah. So unaweza kaiongeza kwenye playlist. Kuna mwana anaitwa Say Vibes. Say Vibes ni hatari. Yani Say Vibes noma kabisa.
Pressure
Ana ngoma yake mpya inaitwa Pressure, yeah man.
ya kupanda ya kushuka.
Aha, kamsikilize ili utajua sasa. So iongeze kwenye playlist utaijua.
Ni high blood or low blood pressure.
You go and listen
Pressure is decreasing.
or increasing. You go know now. Go and listen it.
Increase.
Yeah.
Increase.
It's decreasing.
Aye. Lakini mwingine ambaye haupaswi kukosa kwenye playlist yako ni Aya, anaitwa Aya Nakamura ambayo yuko na Joy Duet File, ngoma inaitwa Bodies.
Huyu jamaa mbaya sana. Joe Duet. Ndo kaimba ni ile goma na Barnaba ile. Na nani? Burna Boy. Barnaba.
Barnaba.
Yeah, noma kabisa. Mnyamwezi anajua.
Oh yeah. Lakini pia hata huyu ambaye amekutana nao alafu ni wasanii wote ambao wanaongea lugha moja.
Of course, yeah, Aya Nakamura mbaya sana mdada.
French. Watokea French huko. Aya Nakamura mbaya kabisa.
Noma sana, anafanya vizuri.
Ana ngoma yake ile ngoma gani iliyo trend hadi huko Bongo?
Oh jaja, jaja, oh jaja. Noma kabisa.
Bagamoyo jaja.
Ja ja ja.
Tukaba jaja jaja.
Ete baga moyo baga baga. Noma. Hiyo ngoma hatari.
Kwa hiyo wamekutana, wametoa ngoma inaitwa Baddies. Unaweza ukaitafuta leo hii ukaisikiliza na marafiki yako, ikawa ni nzuri, ikawa ni noma na ikapendeza kweli kweli.
Of course. Yeah.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.